Viongozi wa Ulaya wametaka hatua kali zaidi zichukuliwe kulinda bara lao na kuunga mkono Ukraine katika kuonyesha umoja wao baada ya Donald Trump kushinda tena katika ikulu ya White House kwa muhula wa pili ambao huenda ukathibitisha changamoto kubwa kwa umoja huo. Mkutano huko Budapest kwa siku mbili za mazungumzo yaliyoandaliwa na Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, mshirika mkubwa wa Trump, wakuu wa nchi na serikali 27 wa Umoja wa Ulaya EU wameunganishwa Alhamisi na viongozi wengine 20 kutoka jumuiya ya kisiasa ya Ulaya akiwemo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Katika ajenda walikuwa na jambo muhimu, hasa msaada kwa ajili ya Ukraine, uhamiaji, biashara na usalama wa kiuchumi. Mkutano usio rasmi wa viongozi wa Umoja wa Ulaya pekee utaangaziwa siku ya leo Ijumaa juu ya kupungua kwa ushindani wa umoja huo, ambapo iliwekwa wazi katika ripoti ya kiongozi wa zamani wa Italia Mario Draghi. Orban alisema kuwa kumekuwa na maoni tofauti wakati wa mazungumzo ya siku nzima, lakini pia msingi wa kawaida juu ya hitaji la Ulaya ni kujibu matokeo ya uchaguzi yaliyobadilisha ulimwengu wa Marekani. Hata hivyo, nchi za Magharibi zinaamini kwamba uhusiano wao na Marekani ya Trump itakuwa tofauti na uhusiano wao na Joe Biden wakati huu. Wanaamini misimamo mikali ya Donald Trump huenda ikasambaratisha umoja huo ikiwa hawatajipanga mapema, na hivyo umoja huu wa Ulaya wakati huu wanajipanga mapema kwa ajili ya kukabiliana na Marekani mpya na uhusiano mpya kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Katika kipindi ambacho nchi za Magharibi zinawaza ni juu ya Ukraine, zinatazama ni namna gani Marekani itaendelea na msaada wao huko katika Ukraine. Ikumbukwe katika Umoja wa Ulaya ni Ujerumani ambayo imekuwa ikishiriki kikamilifu pamoja na Ufaransa na mataifa machache ambayo yalikuwa yakitoa misaada kwa ajili ya Ukraine. Kulikuwa na makubaliano kwamba Ulaya inapaswa kuwajibika zaidi kwa amani na usalama wake. Kusema waziwazi, hatuwezi kusubiri wa Marekani watulinde, ilisema taarifa iliyotolewa katika mkutano huo. Ushindi wa Trump unaleta mashaka zaidi yasiyotakikana kwa bara hilo, wakati ambapo tayari linatatizika kukubaliana juu ya majibu ya pamoja kwa matatizo yake, ikiwa ni pamoja na zana mpya za ufadhili zinazohitajika kama vile kukopa kwa pamoja kwa ajili ya ulinzi na uvumbuzi wa kiuchumi. Kurejea kwa rais huyo wa zamani kunaibua matarajio ya kusitishwa kwa uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine. Kunazua shaka juu ya kujitolea kwa Washington kwa siku zijazo kwa muungano wa NATO, na kunaweza kutangaza ushuru mbaya wa kiuchumi kwa mauzo ya nje ya Ulaya. Pia kuna uwezekano wa kuimarisha vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia barani Ulaya. Lakini pia kuna uwezekano wa kuimarisha vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia barani Ulaya, wakati ambapo mataifa makubwa mawili ya Umoja wa Ulaya, Ujerumani ambayo serikali yake ya mseto imeanguka Jumatano na Ufaransa yakidhoofishwa na migogoro ya kisiasa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema Ulaya lazima itetee uhuru wake kutoka kwa Marekani na kutetea maslahi yake dhidi ya wapinzani wa kijiografia katika wakati maamuzi katika historia, yakiongeza kuwa umoja huo hauwezi kujiruhusu kuwa mla nyasi dhaifu aliyezungukwa na wala nyama. Ulaya lazima ichukue udhibiti wa historia yake na haiwezi tena kukabidhi usalama wake kwa Marekani, Macron alisema. Aliongeza kuwa, je, tunataka kusoma historia iliyoandikwa na wengine, vita vilivyoanzishwa na Vladimir Putin, uchaguzi wa Marekani, uchaguzi wa teknolojia au biashara ya China, au tunataka kuandika historia yetu? Macron alihoji akieleza. Macron analinganisha Ulaya na mla mimea huku akitoa wito wa kuchukua udhibiti. Macron analinganisha Ulaya na mla nyasi huku akitaka kuchukua udhibiti tena. Orban kwa upande wake amesema kuwa kwa matarajio ya Trump kurejea ikulu ya White House, kambi ya wale wanaotaka amani nchini Ukraine itakuwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hii ilikuwa ni hali mpya na Ulaya lazima ichukue hatua kwa kushinikiza kusitishwa kwa mapigano mapema. Zelensky alijibu kwamba mazungumzo ya kuanzisha usitishaji vita bila kuanza kupata dhamana ya usalama kwa Ukraine itakuwa ni hatari. Kusitishwa kwa mapigano wakati hakuna dhamana ya usalama ni maandalizi ya kuendelea na kazi, alisema Volodymyr Zelensky. Rais huyo wa Ukraine hapo awali alisisitiza kwamba mbinu ya amani kupitia nguvu inahitajika, akisema kwamba makubaliano na Moscow hayakubaliki kwa Ukraine na ingekuwa ya kujiua kwa Umoja wa Ulaya, lakini pia na hata kwa kujiua kwa Ukraine. Alisisitiza juu ya uungwaji mkono wa nchi za Ulaya juu ya Ukraine Na kuendelea kuisaidia nchi hiyo. Kuelekea katika mazungumzo hayo, rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Ulaya Charles Michel pia alikiri tofauti, lakini akasema Ulaya inalenga kuwa mwenzi anayeheshimika kwa Marekani, akiongeza kuwa Washington inajua na ni kwa nia yake kuonyesha uthabiti tunaposhiriki na tawala za kimabavu. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema EU lazima idumishe umoja. Tumeonyesha Ulaya inaweza kuwajibika kwa kusimama pamoja. Tulionyesha wakati wa janga na shida ya nishati, alisema na kuongeza kuwa alikuwa akitarajia kufanya kazi na Trump tena kwa njia nzuri ili kuimarisha dhamana ya Atlantic. Kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Von der Leyen alisema ni kwa maslahi yetu sote kwa watawala wa kiimla wa ulimwengu huu wanapata ujumbe ulio wazi sana ambao ni haki ya mamlaka kwamba utawala wa sheria ni muhimu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaendelea sasa katika Umoja wa Ulaya. Hali imekuwa tofauti hasa baada ya uchaguzi nchini Marekani. Mataifa ya Ulaya sasa yanaamua kutafuta njia ya kuanza kujitegemea, yakifikiri kwamba huenda Donald Trump asionyeshe ushirikiano kwa umoja huu wa Ulaya, hasa katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine, na ni kutokana na misimamo mikali aliyokuwa nayo rais huyu wa zamani wa Marekani anayerejea katika ikulu ya White House. Mtazamaji, nawe pia una fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.